Asanteni sana wenzangu, tuketi nashukuru. Wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane tu tafadhali, hata wale wako nje tusalimiane zote kama Wakenya ambao wamesanyana hapa Bomas of Kenya, sio kwa sababu ya mtu, lakini kwa sababu yetu sisi wote. Makamu wa Rais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, viongozi wa vyama mbalimbali za kisiasa, waheshimiwa wabunge, maseneta, magavana, ma MCA, viongozi wa kidini, viongozi wa kina mama, wenzetu mabalozi ambao wamehudhuria leo, na haswa mgeni wangu wa kipekee siku ya leo, Waziri wa Nchi za Nje wa Tanzania, ndugu Kabundi ambaye mimi namuita Kaguthi. Wakenya wenzangu, siku ya leo ni siku muhimu, na vile nimesema, sio siku muhimu kwangu mimi, lakini ni siku muhimu kwa wananchi milioni 47 wa Kenya wazalendo ambao twajua katika kila kona ya taifa letu la Kenya leo wanaangalia runinga, wengine wako kwa maredio, na wote macho yao, fikra zao ziko pamoja nasi katika kongamano hii hapa Bomas. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu kila Mkenya pahali popote alipo anataka kusikia mambo yale ambayo yanajadiliwa hapa Bomas, ambao tunaanzisha kujadili kama Wakenya hapa Bomas of Kenya, itabadilisha maisha yao ya kikawaida kwa njia gani? Nimeshukuru wale wote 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 ambao wameongea siku ya leo kwa maono yao na kwa kuunga mkono ya kwamba yastahili Wakenya wazalendo wawe nafasi ya kuongea pamoja kuhusu tabu mbalimbali, shida mbalimbali ambazo zinakumba maisha yao. Na nikiwashukuru wote ambao wameongea, ningependa sana kumshukuru ndugu Kabundi kwa sababu yeye ndio ameongea roho yangu. Wenzetu, kwa muda mrefu Tumeamua, na sijui ni kwa nini, tumeamua kama Wakenya ya kwamba njia ya kujadiliana pamoja ni kusimama kwa jukwaa na kutoa maneno, sana sana hata bila mtu kufikiria, kwa sababu nataka nipigiwe makofi. Tunaelewana? Na ndipo tunaona sana sana ajenda ya taifa inakwama, kwa sababu ukisimama kuongea kama kiongozi, wewe unajiangalia kwanza, we mwenyewe ni nini nitafanya, aidha nipigiwe makofi ama nipigiwe kura ama niseme kitu ingine ambaye itasaidia ule mtu karibu na mimi apigiwe kura. So kama ni mambo ya kabila, tutasema sisi Wakikuyu tutasema twarie mamushi. Wengine wanasema tuongee yetu hiyo, msiongee sana watu wasisikie, lakini unajua yule ndio wetu ule. My friends, tumekosa kuongea kama jamii moja ya baba na mama wazalendo wa Kenya. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu, na ni vizuri turudi nyuma, si ni kweli? Kwa sababu baada ya uchaguzi wa 2017 kulitokea matatizo, na kwa ukweli kama rais mimi ningesema nimeshinda na nitatawala na hakuna mtu angenizuia jameni, kwa sababu ukila kiapo tosha gari twende mbele, na hiyo ndio ukweli. Kwa lakini taifa hii letu lilikuwa na mgawanyiko katikati. Kuna sehemu zingine, tuseme mji huu wetu mkuu wa Nairobi, ukiwa kabila hili ukikanyanga au ukiingia ni mawe. Unajua watu wanasahau, ukiingia upande mwingine ni tabu, kioski yako inachomwa, mama mboga zake za kanyangwa. Jameni, dunia yetu ilikuwa imejaa hofu. Ukitembea barabara, kwanza lazima ujipange, utapitia wapi? Ehe, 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 ehe. Ati ndio ufike pahali ambapo ulikuwa unaenda. These are the truths. Kwingine watu wanasema huyu ni rais, huyu mwingine, mimi sijui, huyu ni namna hii, ni namna hii. Wafanyi biashara ndio hofu. Hakuna mtu anataka kuendelesha biashara zake kwa sababu najiuliza kesho tutakuwa namna gani. Na ndipo tukaonelea, jameni, that is not a life. Hatukuchaguliwa kwa sababu yetu sisi. Tulichaguliwa kwa sababu ya maslahi ya wale sasa wamejazwa na hofu maishani mwao. Na ni jukumu letu kama viongozi tuje pamoja. Siku ya leo, na nimesema hapo awali tena, nataka kumshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu kukutana kwetu mara ya kwanza haikuwa kitu rahisi. Kila mtu pia hiyo hofu mlikuwa naye, hata sisi tulikuwa naye pia.
Huyu mtu tukikutana naye tutaambiana nini? Tutasema nini? Na kwa ukweli wakati tulikutana tulikunywa chai karibu dakika 45, kuna mtu anaongea, tunakunywa tu chai. Ehe. Habari ya nyumbani sawa. Habari ya mama ako tu. Ehe, habari ya watoto wanasoma, wanaendelea. Hakuna maneno mengine inaweza kutoka, eh? Kwa sababu ya hasira ya yale ambayo tulikuwa tumerushania huko mbele. Baada ya saa moja hivi sasa, jameni, ndipo sasa watu kuangaliana hapa, tumejifungia, ni sisi wawili tu. Ndio mambo ikaanza. Karibu tulale huko sasa. Na tukasema kitu kimoja wakati tulimaliza, tukasema tofauti zetu sio kubwa vile, mashindano ndio inatuletea shida hii yote, kwa sababu fikira sio tofauti. Na ndipo tukasema jameni, wacha tuketi, hata tuwache uchaguzi huu wa 2017, wacha turudi nyuma. Ni kwa nini baada ya kila miaka 5 wananchi wa Kenya lazima wapigane, lazima tumwage damu, lazima mali iharibiwe, lazima biashara zisimame, lazima hofu iingie kwa Wakenya? Na tukasema turudi nyuma na tujiulize. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa BBI. Na tukasema huu uchaguzi wa 2017 sio wa mbele na sio wa mwisho. Bado kutakuwa na uchaguzi mwingine, kwa sababu Kenya ni nchi democratic. Kenya ni nchi ambaye tuna demokrasia. Bado tutakuwa na uchaguzi. Kwa hivyo jambo muhimu yetu sisi kama viongozi ni kwanza tuwache kofia zetu za kisiasa, tuwache kofia zetu za vyama vyetu, na tujiulize ni nini inasababisha tupigane. Na ndio tukirekebisha mambo haya tuweze kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu uchaguzi bado utakuja, ya kwamba tutaweza kufanya uchaguzi katika taifa letu la Kenya bila umwagikaji wa damu, bila uharibifu wa mali, bila hofu kwa wananchi. Na hiyo ikawa lengo letu kubwa. Sasa taabu, unajua siasa, ukishikana na mwenzako mwingine anasema hawa wanapanga nini? Ndio naambia hii sisi wanasiasa ndio chafu ya nchi hii. Wanapanga nini? Sasa unaona mwingine sasa, hey, wale sasa wako na njama. Na Kiraitu mwenyewe amesema hapa, sijui kama anajua vile alikuwa anasema. Unaona wali, hata sisi wacha sasa tukutane na sisi tujipange, sisi tuwe na story yetu. Na wengi wakasahau, na ningependa leo kuwakumbusha wenzangu wa Kenya ya kwamba vita ya 2017 au shida ya 2017 sio ya kwanza. Wenzetu 1992 tulipigana. Wenzetu 1997 tulipigana. Wenzetu 2002 muungwana ambaye anaitwa Uhuru Kenyatta hata mbele ya kura kuisha akasema nimekubali, nimeshindwa, tukawa na amani. Tukumbuke, tukumbuke, kwa sababu tunasahau, na ambaye anasahau hajui tena, anarudia makosa. Tukuje 2007 tukapigana. Jameni, tukapigana mpaka mimi kwanza mimi nilikuwa nimepelekwa kwa wazungu huko kwa sababu ilikuwa inasemekana huyu ni mtu ambaye anataka kufungiwa huko. Anyway, hiyo ni story nyingine. Na sana sana wengine wakasahau pia ya kwamba 2010 Nikatafuta ndugu yangu pia William Ruto. Haya, waambia sasa, jameni, hii na watu wetu wanaumia. Nikaenda nikamshika mkono, akanishika mkono, tukasema hatuwezi kuendelea namna hii, na tukawa na amani. Na hiyo hiyo ndio nia yangu na ndugu yangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tushikane mkono ndio tuwe na amani. Lakini tabu ya siasa wenzangu ni ya kwamba ukishika huyu, ule mwingine anakusema ni adui. Ukishika huyu sasa, ule mwingine ni adui. Let us now be mature. Yeah? Let us now be mature. And I appeal especially to the political class. Don't divide these people, they don't deserve it. We are here talking about masilahi yao. We are here talking about their peace. And once we assure them and we give them an enabling environment, these 47 million people are mature enough to elect the leaders that they want. Ours is to enable them to do so and to respect their wishes. This is not a time, this one versus that one. They will come that time. Na hawa na wale wengine wanatuangalia kwa runinga, na wale ambao wanasikiza kwa redio, na wale ambao wako kwa maofisi zao, na wale ambao wako mashambani. Siku ikifika, Wakenya sio wajinga, wataamua. Yetu sisi si kuja kuleta mgawanyiko kati yao. Wacha tuwatengenezee shida zao, tutengeneze shida za kisiasa, kwa sababu kwa ukweli tabu moja katika siasa zetu ni kwamba tukiingia mashindano, wale ambao wanashinda tunasema tumeshinda, wale ambao wameshindwa wanasema sasa sisi tuko wapi? Hiyo ndio kitu inaleta shida. So lazima tutafute system sisi kama Wakenya ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atajisikia yeye ni mshindi. Au ni namna gani wenzangu? Kila Mkenya pahali alipo ajisikie yeye ni mshindi. Tutengeneze hii nchi ya kwamba twaweza twende tupige kura, mtu anarudi nyumbani, anapumzika na watoto wake, anapumzika na ndugu zake, anagojea matokeo akijua yeye pahali amepiga, lakini akijua pia yule amepigia akishindwa, anasema ah, tulijaribu lakini tumeshindwa. Lakini kwa roho yake anajua ya kwamba hata yule ambaye ameshinda hata kuja kumnyang'anya shamba yake, hana uwezo ya kumkosesha kazi, hana uwezo ya kumnyima pesa zake na haki yake, hana uwezo wa kusimamisha madawa kwa hospitali yake. Anasema nitagojea miaka ingine 5 tushindane tena, hamna shida. So that we differ on policies, my friend. We don't differ on who has won. Ati huyu akishinda, wale wengine wanasema ah, huyo sio rais wangu, eh? Huyo sio mheshimiwa wangu, huyo sio seneta wangu, huyo sio gavana wangu, huyo ni wako. Tunataka ule ambaye atashinda ni kiongozi wa wote waliompigia na wale ambao hawakumpigia. Turekebishe hiyo jameni wenzangu, na hiyo sio tabu, hiyo sio kitu inataka. Let us talk about it and find out what is that that we can do to make sure that the resultant product of an election is inclusive and nobody feels left behind. Nobody feels left behind. Kura ni siri. Kura ni siri kulingana na maono ya wananchi na kulingana na maneno ya wale ambao wanatafuta kura. We shouldn't force each other that we must accept. Mimi ni Mkikuyu, lazima nimpigie Mkikuyu. Mimi ni Mkalenjin, huyo ndio mtu yangu. Mimi ni Mjaluo, baba akisema tumesema. Hapana, hapana. Siku ambayo tutajua tumeshinda ni siku ambayo kama Raila anatafuta kiti aende Kiambu na apewe kura kabisa. Kama ni Ruto anatafuta kiti aende mpaka Siaya na apatiwe kura kwa sababu ya yale amesema. Ai jameni, kuna story nimerudia na nitarudia leo, wengine wanakasirika nikisema, lakini sio mimi nasema kwa roho safi, kwa sababu hiyo ndiyo furaha yangu. Unaona, kutoka tushikane mkono na baba. Juzi tulikuwa na uchaguzi Kibera, si ni kweli? Na mimi mnajua ndio kiongozi wa Jubilee, kweli? Na mimi nilikuwa na candidate na tumesaidia candidate wetu kabisa, si ni hivyo? Yeah? Sasa kampeni zilikuwa moto na zilikuwa zimechacha. Hata nyinyi mlikuwa mnajionea kila siku hii. Kampeni zilichacha, kweli ama sio kweli? Demokrasia ilikuwa imewaka moto Kibera. Sasa mimi nasema kweli kulikuwa vurugu kidogo kidogo, lakini ukiangalia ni viongozi walikuwa wanalimana na mawe. Hawa wanaweza kwenda Nairobi Hospital. Mwananchi alikuwa anaruka mkutano hii anaenda hii. Sasa nilikuwa naambia wengine usiku ya kuhesabu kura, kuna mama mwingine rafiki yangu nilikuwa naongea na yeye, ni kampena wangu. Sasa nikampigia nikamuuliza hali huko, unajua sana sana hali huko wakati ya uchaguzi inakuwa tension juu. Nikamuuliza hali iko namna gani, mko sawa? Akaniambia sisi tuko sawa, lakini hapa Kibera ni kilio peke yake. Kamuuliza, hey, kilio? Kwani kuna shida gani? Akaniambia, jamani Uhunye we, mungeruhusu hii kampeni iendelee wiki ingine mbili jameni, tukule mambo hapa, mambo ilikuwa mingi huku. Kwa nini nyinyi mumefunga hii, tungeendelea wiki ingine mbili? Sasa kesho yake kuchukua report zile nachukuanga asubuhi, nikaambiwa mambo Kibera namna gani? Nikaambiwa askari wale wote walikuwa wanasimamia uchaguzi wote wamerudi kwao. Watu leo kila mtu ameelekea kwake kazi. Mama ambaye alikuwa anatandika ndizi zake ametandika, wa kupika samaki ameanza. Harufu ya samaki sasa inasikika huko. Mbeleni ilikuwa nyama kwa sababu pesa ilikuwa mingi, sasa ni samaki. Hakuna kioski ilikuwa imechomwa, hakuna mtu ambaye alikuwa hospitali, dunia ilikuwa imerudi. Nikasema jameni, hata kama candidate wangu ameshindwa, Kenya imeshinda. Yeah? Na hivyo jameni, ndivyo twataka taifa letu liwe. Hivyo ndivyo twataka taifa letu liwe. Na hiyo ndio mimi nasema yale ambao wametupatia wenzetu, wazee hawa wakiongozwa na mzee Yusuf Haji, Mambo haya ndio tunataka tujadiliane pamoja. How can we maintain this peace? How can we entrench this peace? How can we? Na ndipo nasema kwa sababu sio tu mambo ya kisiasa. Tuangalie kindani ni nini inatukula. Tukisema tunataka maendeleo, hebu tuangalieni jameni. Maendeleo na umaskini ni mwingi. Maendeleo yako, umaskini ni mwingi. Maendeleo iko, umaskini bado huko. So lazima tujiulize ni nini nakula? What is eating the other one? Na kitu kimoja mimi naweza niseme hapa, tuseme kwa ukweli, haswa tena tukiwa mji mkuu wa Nairobi. Ukiangalia document zote za serikali, zasema ya kwamba mji ambao ndio tajiri ama jimbo ambalo ndio tajiri katika taifa la Kenya ni Nairobi. Kweli ama sio kweli? Yeah? Ndio jimbo ambalo lina utajiri mwingi katika taifa letu la Kenya. Na kwa hivyo hata kwa allocation ya resources, Nairobi inapata pesa kidogo sana kulingana na umati wa wananchi ambao wanaishi katika huu mji. Lakini kuna kitu tumesahau sisi kama Wakenya. Hata kama huo utajiri uko hapa Nairobi, uko mikononi ya watu ngapi? Hiyo ni swali lazima tujiulize. Kweli ama sio kweli? Huu mji ambao unasemekana ndio tajiri, tuna wenzetu ambao waamuka kila siku kwenda kutafuta kibarua ya shilingi 150 kila siku na hajui kama atapata. Huyo ni tajiri? Kwa huu mji tuko na wenzetu ambao hawana maji safi ya kunywa. Katika huu mji tuko na wenzetu ambao wanaenda choo kupitia makaratasi. Mji tajiri. Hii Nairobi tuko na watoto ambao hawana nafasi katika mashule ya high school. Hata uniform watoto hawana. Is this a rich county? So we must look at that and ask ourselves, how are we using our resources? And our resources going to people? Or are they going to leaders? We must ask and address ourselves. Otherwise, kwa ukweli tutamaliza umaskini Kenya hii. Tutakuwa tu tunasema tunaendelea, tuko na maendeleo, lakini maendeleo hiyo haiguzi kila mwananchi. Again, that is what leads to animosity, tension, and anger, because people feel they are excluded from the development that we are talking of. Sasa jameni, hiyo kitu haina mambo ya kutusiana hapa na hapa. Ni tukae tuseme, this is the way we do it. And I am sure in every single county in this country, there are pockets that are wealthy, there are pockets that are very poor. How do we make sure that resources are merged to needs? How do we make sure? That is a question surely we can discuss and talk about. There is nothing there to disagree about. Wenzetu, fair representation, let us discuss it so that we have an environment where everybody feels that they are represented by their respective leaders. And if we resolve this and many more things, like what is afflicting our young people, how can we create more jobs? Nilisoma kidogo jana wakisema tuongeze pesa ambazo tunaweka katika ma SMEs, katika biashara ndogo ndogo, kwa sababu hapo ndipo wananchi wengi wako, ndio tuweze kuinua hali ya uchumi. It's a good proposal, friends. Let us work on this together. Hii nchi sio nchi ya mashindano Kati ya matajiri ati na maskini. Hii ni nchi yetu sisi wote, and we must come together. Na ndipo nasema saa ingine unasikia huyu anasema, oh, wale wako namna hii, wale wako namna hii, wale wako namna hii. Unajua sasa kwa sababu huyo rais ametoka hapo, mali yote imeenda huko, kwa sababu rais ametoka. Hakuna kitu kama hiyo. Rais ni rais wa wananchi milioni 47, na hiyo ndio inatakikana. Na ndio tuwasema ikiwa ni bunge la kitaifa, iwe ni bunge la kitaifa. Tuache mambo ya maendeleo kule mashinani, magovernors na ma MCAs waende wafanye kazi ya mashinani. I don't think that is a problem. Na sisi tutengue masheria. Ni masheria gani ambayo inazuia Wakenya kukua? Hiyo ndio kazi yetu hapa Nairobi. Hiyo ndio kazi yetu hapa Nairobi. Kule mashinani tuache wananchi wajue maji na mfereji inatakikana wapi, laini ya stima ni wapi ambaye inakosea, kabarabara gani kanataka kutengenezwa huku. Tunaelewana wenzangu? Tunataka kujiuliza ni kwa nini baada ya kila miaka 5 tunaenda miaka 3 ya kazi, miaka ya 2 tunapoteza kwa sababu siasa imechacha. Tunataka tuulize wafanyabiashara wetu, wenzetu, ni nini inawazuia? Ni nini twaweza kufanya ndio tuhakikishe ya kwamba biashara zenu hazisimami? Hakuna taifa ambaye inaweza kuwa na mipangilio ya maendeleo ambaye itabadilisha maisha ya wananchi ikiwa mipangilio yetu ni ya miaka 5. Lazima tuwe na mipangilio ya miaka 20. Haiwezi kuwa ati miaka 5 sasa tena hofu. Hapana. We must have development plans that are 20 years plus if we are to resolve our problems, my brothers and sisters. Au ni namna gani wenzangu? Na lazima tuseme ya kwamba tunataka siasa ambazo zitatoa hizo hofu kwa wananchi, na ndio wafanyabiashara wetu waweze kupanga wakienda mbele. Tunataka hizo siasa ambazo zitawezesha. Sasa siku hizi kwa Kenya huwezi kupata mkopo, ndio nilikuwa nawaambia watu jana, huwezi kupata mkopo wa zaidi ya miaka 5. Sana sana ni mkopo wa mwaka moja, mwaka moja na mbili. Sasa ni biashara gani itarudisha pesa na miaka 2 kama ni kweli ni biashara ambayo itakuwa? Lakini mwenye kukopesha anasema, ai, hii dunia hii mimi wacha nipate yangu, nitakopesha miaka 2, nigojee kwanza hiyo uchaguzi itakuwa namna gani. Tunataka tuwapatie assurance ya kwamba wanaweza kupatia wananchi mikopo ya miaka 10, miaka 15, kwa sababu they have confidence ya kwamba Kenya will be stable and Kenya will always have leadership, whoever it is, that will live within the rule of law and that will respect the rights of all our people. Then we are moving forward. Tunataka tuheshimiane kama makabila, ya kwamba kila Mkenya awe ako na uhuru wa kuwa pahali popote katika taifa hili letu la Kenya, na asisikie ya kwamba uchaguzi unakaribia, wacha sasa nipange virago ati nirudi kule nilizaliwa, nitarudi tena uchaguzi ukiisha. We don't want to live like that. We want to live in a manner in which we can program ourselves. Na ndipo mimi nawauliza haswa, na ninataka kurudia tena, viongozi wenzangu, tafadhalini, ambition, ambition, personal ambition is not bad. It's a healthy thing. We all want to be ambitious because we are desirous, we want power, we want to be MPs, we want to be presidents, we want to be governors, we want to be all of these things. Ambition is good. Just like people are ambitious, those in business, they want to be ambitious and to see how their business grows. But I pray and I appeal to you today. Don't let those ambitions of yours overshadow our ability to fix those things that will help you achieve your ambitions. Hii hapa hatuongei juu ya mtu, kwa sababu na Mungu mwenyewe ndio anajua ile iko ndani ya roho ya kila Mkenya, na yeye ndio tayari. Hata sasa tukiwa hapa, yeye pekee ndio anajua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani. Hakuna mwingine anajua. Kwa nini sasa tumalizane hapa kwa sababu ya mambo ambayo hatuelewi? Si turekebishe yale Mungu ametuwezesha, turekebishe. Hiyo ingine wakati wake ukifika, taona tu kama ile ilikuwa juzi, huyu hii, na tujue inafanyika. Wacha wananchi wakule mali, wafurahie, wasikie maneno ya watu, watachagua. Ama ni aje wenzangu? Ama ni aje? Si ni hapo? Kwa nini sasa ni kutengeneza uwanja tunatengeneza. Ni kutengeneza tunatengeneza, kusafisha. Yeah? Ndio wachezaji wakuje baadaye. Wawe wamepata kiwanja ni safi. Na Wakenya sasa wanagojea mifuko ifunguke. Na Wakenya wanaheshimiana, ikiwa ni Kibera wanaulizana, sasa wewe ujue, wewe ukipanga upande hiyo ile utapata, ujue jioni tutakutana kwa Mama Njeri, wewe ulete nusu, mimi nikwambie ile tulipata leo. Hiyo ndiyo siasa tunataka. Mama Achieng anajua ya kwamba stock ya samaki sasa mwezi huu lazima niongeze. Kwa sababu kazi itakuwa safi. Na biashara ni nono, lakini haongozwi ni hofu, ako na imani ya kwamba katika wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, Mama Atieno, Mama Chelugat, Mama Njeri, wote wanajua we are safe. We have nothing to fear. We shall wake up in the morning, vote, go back and continue our business, and life will continue. I believe that is what each and every one of you is desiring. Au ni namna gani? Na ndipo nawasihi wenzangu, someni hii kitabu. Someni kila moja. Lete maono yako ambaye unafikiria inaweza kuchangia na kuongeza zaidi yale ambao hawa wazee wametuletea. Najua Junet amesema ati anagojea baba asome. We Junet, usiharibu watu bana. Baba atasoma na atatoa maoni yake. Hata Uhuru atasoma na atatoa yake. Wacha watu pia wasome na watoe yao. Yetu ni kupokea maoni ya hii watu yote na tuweke pamoja. Na ule mtu ambaye pia ningeshukuru, nimependa pia vile ndugu yangu James ambaye ako na deni yangu amesema ya kwamba Wakenya ni rahisi sana, sio ngumu, ni rahisi sana kupata kitu ambacho tuko na tofauti kati yetu. Hiyo sio ngumu. Ni ngumu zaidi kutafuta yale ambaye yataweza kutuunganisha. Wenzetu, Kenya hii hatutaitengeneza na siku moja. Let us not waste our time and our effort on those things that divide us. But let us create and put our energies to those things that put us together, so that those things that maybe we don't agree on, we can put them to the people in an election, in a peaceful manner, and the people can choose between this idea and that idea, between this policy and that policy. That is why democracies thrive. Let us focus ourselves on that which puts us together. Let us focus ourselves on those things that will make sure we are more cohesive as a society, as the foreign minister of Tanzania has told us here. Let us focus on those things that remove ethnicity and the sting of negative ethnicity. I am very proud of our culture, very proud of it. And I think we should be proud that as a country, we have 42 different, if not 46 now, different cultures that we should be proud of and we can learn about.
Lakini tusi allow those wonderful positive things about our culture to be used and to be turned into instruments and weapons of hatred and division. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Ye, tujivunie Ukenya wetu, tujivunie utamaduni wetu, tujivunie lugha zetu, lakini tuzisitumie kwa njia ya kuweka chuki na mgawanyiko kati ya wananchi wetu. Na ndipo mimi, kama kuna kitu kingine hapo mimi nimeunga mkono, wajua tukienda Krismasi kwa muda huu wote tunasherehekea siku yetu muhimu, siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini sisi wote pia tunajua ya kwamba siku ile inafuata pia ni holiday, na tunaita Boxing Day. Na hakuna mtu mmoja hapa, nataka mmoja ainue mkono aniambie Boxing Day ni kumaanisha nini. Boxing Day ni wakati wazungu wakati wanapatiana mazawadi zawadi wakati ya Krismasi, wanaenda kufungua mabox kujua mtu amepatiwa nini, kufungua. Sasa sisi hiyo sio utamaduni wetu, hiyo ni ya wazungu jameni. Au ni namna gani? So mimi sioni ubaya jameni, tukisherehekea siku ya kuzaliwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, na siku hiyo ingine tusherehekee utamaduni wetu kama Wakenya. Kwa sababu hiyo ni kitu that is Kenyan. So safari moja mtu ametoka upande ya Busia anaweza kuambia jamii, njooni hii siku tutembee Kisumu tukaone utamaduni wa watu ya Kisumu. Mtu ya Kisumu ametoka hapo aseme mimi nataka kwenda mlimani kule Nyeri nikaone utamaduni huko, hawa wanaishi namna gani. Mtu wa Nyeri atoke hapo aende Mandera aone hiyo watu upande ya Mandera utamaduni wao huko namna gani. Mtu Masai atoke hapo aende kule baharini, amezoea ng'ombe, sasa aone samaki kubwa wanawala watu huko. Tunaelewana? Let us celebrate now those beautiful and wonderful things that are great about our culture. And I promise you we will have a great country. We will have a firmer country. And as my brother Raila has said, this is not about Uhuru. This is not about Raila. This is not about Ruto. This is not about Kalonzo. This is not about Mudavadi. This is not about Wetangula. This is not about any of those leaders. This is about you and me as Kenyan citizens. Wenzangu, tuende tusome, tujadiliane kati yetu mwezi huu ambapo tunaelekea sikukuu. Tutafute nafasi, labda mwanzo wa mwaka mpya, tuje tukae tuone hiyo maoni. Na ndio mimi nasema let us own it mashinani. Let us own it at the grassroots. Si ni hivyo wenzangu? Let us own it at the grassroots. Let it not be niliambiwa na Uhuru. Mimi na bibi yangu na watoto wangu na jirani wangu tumeketi, tumeongea, tumeona hii na hivi ndivyo tungependa dunia yetu iishi. Ni wangapi wanakubaliana na mimi jameni? Tunakubaliana? Tutatembea pamoja kama Wakenya. Ndugu waheshimiwa na waheshimiwa ma MCA, jameni, tumekubaliana ya kwamba hii sijui tangatanga, sijui kieleweke, sijui warembo na huyu na warembo na yule, tuachane. Sasa ni warembo wa Kenya na viongozi wa Kenya wakifanya kazi pamoja, au ni namna gani? Si ni hivyo? Tumekubaliana jameni, tutatembea hivyo, tujadiliane, alafu tuje tukutane hapo baadaye tuone hiyo maono yote na tukubaliane barabara ambayo tutatembea. Mimi nasema Mungu awabariki jameni. Siku ya leo tuwasema hongera kwa akina mama, kongole kwa wazee.
Na hiyo ingine ilikuwa gani? Na pongezi kwa wote. Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana. Kwa heri ya kuonana.
I now most humbly request Your Excellency, sir, to most kindly launch the BBI Task Force report. Niombe wale tuko pale, kuna stima iko hapo, kwa heshima we clear the pathways because we have something that is happening around there. And now His Excellency the President launching the BBI Task Force report. Makofi.